Kilio cha wakulima wa zao la pamba wilayani Misungwi mkoani Mwanza cha kukosekana kwa dawa za kuua wadudu wanaoshambulia zao hilo hatimaye kimeanza kupata majibu baada ya kuwasili wilayani humo kwa chupa 12,000 za dawa. Mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda ameagiza chupa hizo zilizowasili wilayani humo Januari 11 mwaka huu zianze kusambazwa mara moja kwa wakulima ili kunusuru zao la pamba ambalo limeanza kushambuliwa na wadudu waharibifu. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imepokea chupa 12,000 za dawa za kunyunyizia wadudu wanaoshambulia zao la pamba ambazo zitatumika kunyunyizia kwenye mashamba ili yasiharibiwe na wadudu. Mkaguzi wa pamba wilayani Misungwi Azalia Sanga amesema kuwa mahitaji ya wilaya hiyo ni chupa 48,000 na hivyo kubakiwa na upungufu wa chupa zipatazo 36,000.
Na viuatilifu tayari vimeingia siku ya leo. Tuna mahitaji ya chupa 48,000 kwa zile ekari ambazo nakadiriwa kuwa zimepandwa, na hivyo tunahitaji tuzisambaze kwa wakulima hao kwa Ecapax. Kila mkulima atahitaji kupata chupa zisizopungua 3 ambazo ndio mpulizo wa chini wa kuhakikisha kwamba pamba haiathiriwi na wadudu.
Viuatilifu hivyo vimewasili wilayani Misungwi wakati huu ambapo kilio cha wakulima wa pamba ni ucheleweshaji wa dawa ambao umechangia mazao yao kuanza kushambuliwa na wadudu.
Sasa hivi changamoto ya dawa ndiyo chanzo cha muhimu, ila moja changamoto yake tunaomba mvua, na changamoto cha nyingine tunaomba tu wale wanani wa bodi watuongezee ongezee hata bei ya pamba.
Mkuu wa wilaya Misungwi Juma Sweda amekagua utekelezaji wa agizo la kufufua kilimo cha zao la pamba katika kijiji cha Maganzo na kuagiza chupa hizo za dawa zianze kusambazwa kwa wakulima.
Tumeliona kwamba linasumbua, na sio hapa tu, na kule Nguge tulikuwa kule juzi, na penyewe inasumbua kidogo. Na dawa inaingia leo pamoja na vya kupulizia. Kwa hiyo kesho nafikiri itaanza kugawiwa. Kwa hiyo kama inaingia leo, kesho wapate waanze kugawiwa kwa ajili ya kuinusuru hii pamba. Kwa hiyo hatutapenda kwamba zao tena life, wananchi wametumia nguvu zao nyingi, halafu tukaacha pamba ikafa, haiwezekani.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Anthony Masere ameiomba serikali kuwawezesha wakulima wa pamba ili waweze kuzalisha kwa tija kubwa zaidi.
Huyu kijana mwaka jana alikuwa na ekari 2, lakini kwa mwaka huu amelima ekari 7. Hivyo ni mkulima anayechipukia. Akipewa hata mkopo wa trekta, nadhani anaweza akahamasisha na wengine zaidi, na hatimaye zao la pamba likarudi kwenye ubora wake.
Amikusibutunga, TBC, Mwanza.